Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, sasa Juma Lokole baada ya kufukuzwa na mzee Abduli Baba Diamond, sikabidi amjibu bwana
Na mzee. Mm. Okay. Ah, kwa manake
kwamba na yeye anajua kwamba mzee umenifukuza na mimi najua nitaenda kukujibia wapi. Naye amekuja nyumbani kwake kwenye page yake Instagram kwamba hapa sasa na mimi
kwenye geto lake, acha nijiachie, uwanja ni wangu, kwa sababu mzee kule kanikazia.
kwamba hapa na mimi hapa najiachia sasa.
Kwa manake mimi mzee ameona labda nitambana maswali au ameona mimi kwa sababu mimi nipo karibu sana na Mama Dangote na kina Esma, huenda nitakuwa nimeagizwa vitu fulani kuuliza, unaona. Kwa hiyo akasema mzee, akasema hapana, mimi siwezi nikawa na Juma Lokole. Kwa hiyo Juma Lokole akawekwa pembeni.
Akawekwa pembeni, wakaendelea kina Kamanda Mtimkavu.
Wakaendelea wengine.
Sasa Juma Lokole baada ya kufukuzwa kule bwana, kutopata bahati au nafasi ya kuweza kumuuliza au kumbana maswali mzee Abdul, yeye amekuja kwenye akaunti yake Instagram na kupost hiyo video na kusema kwamba yani bora kanifukuza mzee Abdul.
Nikawa nafurahia.
Unaona, kumbe huyu alikuwa kweli na nia mbaya.
Inaonekana kabisa alikuwa na nia mbaya. Alikuwa kuna vitu ambavyo alikuwa ameshajiandaa au kuna vitu alikuwa ameshalishwa kaongea hivi na hivi na hivi na hivi.
Ameshalishwa.
Unajua kama unaenda kwenye interview lazima usema unaweza kumpiga hata Isma, nataka niende kwa Mzee Abdul leo bado leo tuna interview naye ameshakubali. Mama vipi naenda kwenye kwa Mzee Abdul.
Mama, hebu nipe maswali sasa, nipe maswali.
Vipi nikauliza maswali ya kwa mzee na kutoka kumbe machale kwa mganga kitambo sana, ni chaga anachezaga tu na watu ambao kwamba huyu hapa ni adui yangu, huyu hapa nikae naye mbali nini.
Tena mzee amechezwa sana na akili kwanza.
Kwa hiyo mzee akasema huyo hutaweza.
Kwamba alishakachanja ng'ombe zamani sana.
Kitambo sana. Kwa hiyo Juma Lokole anakuja yeye, mzee ashaga msoma kwenye rada zamani. Hiyo mnakuja unajua wale waganga, yaani mkiwa nje yake tunawaambia hivi, kuna watu wanakuja, kuna wageni wanakuja watatu. Mmoja wapo itakiwa aingie, mkataze, aishie hivi na hivi. Kwa hiyo ndo Juma Lokole mapema sana alikuwa ameshajazwa maneno.
Kwa hiyo inawezekana Juma Lokole alikuwa ameshaambiwa na Mama Dangote, hebu kamuulize mwaka 1980 alikuwa wapi?
Na kipindi hicho mimi nafanya hiki na hiki, yeye alifanya nini? Hapo kumbe mzee akasema
Muulize kama Diamond alimsomesha alikuwa anasomea shule gani? Labda Mama Diamond labda anajua huyo mzee ajui tu.
hapo hajua hata shule hata na alifaulu akiwa na wastani wangapi? Kama kweli alikuwa ukikuta mzee watu.
Muulize kwa nini kama yeye alimlea mtoto, kwa nini tuliachana sisi tukaenda kuishi sijui kwa mama nani nani? Muulize.
Kwa maana yake ya maswali konki ambayo alikuwa ameshaandaliwa.
Mzee Diamond akasema wewe.
Hapo mzee naye tukarelax tu, yani hata onyeshi kupaniki. Yaani katulia.
Simtaki huyo.
Simtaki tu nafsi yangu.
Simtaki. Nafsi yangu binafsi. Simekuja kwangu Mmekuja kuniuliza mimi Basi huyu simtaki.
Kwa hiyo nitakuwa akae pembeni.
Labda Juma Lokole naye alikuwa labda ametunza maswali yake hajawaambia akina nani.
Au akina kwamba eti aonekane yeye ni mtaalamu wa kuuliza maswali. Kwamba mimi nawaga maswali mengi.
Kumbe amepewa na Mama Dangote ameshindwa kuambia wenzake maskini.
Yeah. Alafu unakuta hata yeye ndo hata aliwaambia tumfuateni yule mzee. Wewe unajua pa kuanzia? Mimi nitajua na maswali mengi nitamuuliza mimi.
Mimi na maswali mengi nitamuuliza.
Kwa hiyo akasema fresh kama una maswali twende.
Kama ni maswali twende.
Alafu mwisho wa siku mnamtegemea ndo anaachishwa kazi mapema sana.
Alifika pale akasema. So Juma Lokole akasema yani bora kanifukuza mzee Abduli, ningemtwanga maswali mpaka anitie makofi. Unaona, alikuwa kabisa amedhamiria kwenda kumharibia.
Kwa maana yake kama ameshazamilia. Okay.
Wakasema kwamba ila sura imenishuka kama sanitizer. Kiranga komo, mimi sina hila na wewe, ni kazi tu, ila ngumu sana hii. Akasema exclusive na mzee Abduli ndani ya Swahili Felix. Alafu akaweka app inapatikana huko kwenye app ya Swahili Felix, au sio? Juma Lokole baada ya kuzungumza hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Yep. Za watu.
Comment za watu zimekuwa nyingi sana. Anasema kwamba huyo mkaka mwenye dread sijui ana shughuli ya kufanya nini maskini. Yaani interview zote yupo pembeni tu yeye. Inawezekana ndo shughuli yake hiyo ya kukaa pembeni.
Ndo kaa pembeni au ndo bodyguard anawalinda. Ikitokea ugomvi nini anaamua.
Huyu hapa akasema kwamba huyu ni kamanda Mtimkavu, akaja akacheka kweli kweli. Juma Lokole akasema da, mwenzangu amenikuta.
Ni hatari sana. Mzee kanichomolea.
Sasa kwamba yani Juma sura imekushuka na kuangalia mara mbili mbili, kweli kazi yako ngumu aisee. Kwa sababu kwamba tatizo unajua wewe ni mnafiki, anajua wewe ni mnafiki sana. Kwa sababu kwamba ulivyokuwa unajiita nyange, unadhani mzee hajaona, kajua una support hilo, kwamba kajua umesupporti hilo. Sisi tunajua ni utani, lakini yeye ni mtu mzima, so imemwingia kichwani.
Yeye akajua kwamba huyu jamaa anamaanisha mambo ya kujitana
Sisi tunajua Juma Lokole anafanya utani na nini.
Unajikuta hata mzee aliletewa kusema, unaona hadi picha hizi za watu wake karibu Diamond wameshaanza kuposti Nyange family, Nyange family. Kwa hiyo mzee akasema ah, kumbe sawa sawa. Okay, nishakupata.
Huyu hapa anasema kwamba alishadadia sana, baba sio mnafiki. Kwa sasa kwamba baba ana hekima huyu. Kwa sasa kwamba mwenye hekima hawezi jibu vile waandishi mambo ya mpira kupasuka.
Na ila unajua hata kwenye kutamka mpira kupasuka aliomba kwanza samani.
Aliomba samani.
Samani kwanza kwa sababu nachoenda kukiongea sio kizuri.
Labda nikawa nimetukana. Kwa sababu kwamba hakuna kuogopa, Juma atamuuliza maswali ya ukweli magumu, ndio maana akaamua kumfukuza. Kwa sababu kwamba Juma Nyange pole aisee. Kwa sababu kwamba limekushuka shuu, unadhani mzee Abduli mjinga aruhusu muoji wewe ng'o.
Alijua tu na mzee akasema huu ni huu Juma Lokole kabisa, Juma Lokole namuonaga mara yupo na Mama Dangote. Alafu leo hii aje niulize mimi maswali.
Uongo.
Manake kuna kitu ambacho hata kama ataniuliza mtu anaweza kanibana akashindwa kujibu. Kwa hiyo nitakuwa niwe naye makini.
Huyu hapa anasema kwamba ulinywea baby. Kwa sababu kwamba pole Juma wangu, kazi yenu ngumu jamani. Kwa sababu kwamba Juma Nyange ulivyokuwa mpole sasa kama mtu mkweli. Kwa sababu kwamba na hayo manguo yenu sasa, aise umerudi mapema kutoka kazini. Kwa sababu kwamba unajua wewe ni mnafiki tu, kwamba amejua wewe ni mnafiki tu, huna lolote. Kwa sababu kwamba limekushuka shu. Kwa sababu kwamba na limekushuka kweli kweli, pole. Kwa sababu kwamba bosi Mama Dangote. Kwa sababu kwamba kwani hizo nguo mmezitoa wapi jamani? Kwa sababu kwamba muonekana kule upande wa pili, kwamba umeonekana kule upande wa pili ni nyumbani, au amesahau wewe ni Juma Nyange? Kwamba Juma ameonekana kule upande wa pili, ndo nyumbani kwao.
Upande wa pili
Ndo nyumbani kwao Juma, alafu leo unakuja kuhoji.
Alafu anakuja kuleta, unamtaka kuulize maswali. Sasa mzee akasema hapana. Yaani Juma Lokole sawa, umekuja lakini kidogo utanisamehe.
Huyu hapa anasema kwamba hehehe, alululululu, mbona pambe tu, yani umenyong'onyea kama kababu. Kama nini? Kama kababu za dona.
Kama
Kama kababu za dona. Anyway, unasema hana chuki na Mzee Abdul, kwamba unasema huna chuki na Mzee Abduli. Asa sie tunajuaje? Pengine ni kweli bwana una chuki naye.
kwa sababu Juma Lokole kakataa, anasema ushakutania labda sehemu yoyote, sema hapana.
Sasa kwamba ile anavyofanya huyo mzee sio vizuri bwana. Kwa sababu kwamba kakako Juma sura imemshuka kama matiti ya nyanya mzee. Kwa sababu kwamba ila umejua kuzuga kiutu uzima eti yeah, no, I know. Endeleeni tu, endeleeni, yeah, I know. Juma Lokole eti amejua kuzuga kiutu uzima.
Yeah.
Kwamba yeah, I know.
I know, endeleeni tu.
Endeleeni.
Endeleeni tu nyie, nikafanya interview nyie. Maanake yeye amekaushia. Kwa maanake alikaa pembeni.
Yeah. Au aliondoka usi.
Huenda aliambiwa hata ni ili niweze kuongea kwa amani, atoke kabisa hapa ile eneo. Akae mbali kabisa.
Inawezekana hata kwa na mabomu huyo.
Unaweza kashangaa hata Juma Lokole akauliza hata kwa mbali kule, ajapokuwa hata kwa nini si ulifanya hivi na hivi? Hapo anakimbia. Mti mkavu akapata hilo swali, vipi? Kwa nini ilikuwa hivi na hivi? Kwa wale ambaye aondoke kabisa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.